Kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrendi sana mtaani. Leo tumemtembelea mama yetu, Mama Hasani bana. Huyu mama ni mama ambaye mara ya mwisho alituahidi kuwa kuna masharti ambayo anayatimiza ili kuweza kutimiza ile kafara yake ya kuwa na pesa, kwa sababu alitoa wanaye akawatoa wanaye, mwisho wa siku wakarudishwa. Nadhani picha kamili unalifahamu. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia, hebu rudi nyuma angalia zile video za huyu mama. Leo tumemtembelea tena, ana tukio lake. Mama, habari ya saizi?
Salama, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Mara ya mwisho ulituambia njooni siku fulani. Vipi yale masharti yako sasa? Ulisema kuna masharti umepewa, ni masharti gani ambayo umepewa? Leo tumekuja kuyajua na tunatamani kuona hizo pesa ukizitumia sasa.
Masharti kama hivi unavyoniona. Juzi ile ulipokuja kwani ulinikutaje?
Sisi tulikukuta kawaida na leo tumekukuta kawaida. Sasa tulitamani tukija tukute kuna gari kali sana imepaki pale nje, tulitamani tukute nyumba nzuri imenunuliwa, lakini leo hatujaona kitu. Leo hatujaona kitu. Tunaona ni pale pale kwa Mama Hasani tunapopafahamu sisi.
Ndio hivyo sasa hivi hela mimi kuzitumia nitazitumia, lakini kuna masharti ambayo nimepewa, ndo kama haya, nimeambiwa ninyoe nywele, ndio hivyo unavyoniona nimenyoa nywele.
Masharti namba 1 ni kunyoa.
Nimenyoa nywele na sio nywele hizi tu, nimenyoa nywele zote unazozijua wewe.
Ebana, sisi tulikuwa tumesahau kidogo. Sisi tulijua masharti ni mengine kabisa. Mtazamaji, kama unavyomcheki Mama Hasani leo kaja kivingine bana. Sisi wenyewe tulikuwa tujaona kabisa, lakini ukimcheki kichwani kweli amenyoa bana. Amenyoa nywele na alikuwa na nywele zake nzuri nyingi. Mama Hasani, hii ilikuchukua ugumu kiasi gani mpaka kukubali kunyoa nywele zako zile zote zilizokuwa nzuri kichwani?
Sikuona ugumu wowote kwa sababu ni masharti na mimi pesa nazihitaji. Basi sikuona masharti yani kwamba eti ni magumu. Kwani kunyoa nywele kitu gani? Si unanyoa zinaota nyingine.
Lakini kwa mwanamke kunyoa nywele ni jambo la kidogo la mshtuko sana. Vipi kwako wewe? Hii kwa watazamaji wenzio, kwa wanajamii wao wanakuchukuliaje? Hawajasema kama Mama Hasani amekosea kutoa nywele zake zile?
Wao wataongea, lakini mimi najua kitu gani ninachokifanya. Walimwengu kuongea ni ndoo zao. Huwezi kuwafunga midomo. Lakini ninachojua mimi ni kitu gani nafanyeje nakifanya. Ninachotaka mimi niwe tajiri na niwe na pesa. Kwa hiyo kunyoa nywele kitu gani? Zitaota tu nyingine.
Toka umetimiza sharti namba 1 ambalo ni kunyoa nywele. Sisi tunaweza kusema ni sharti namba 1 ijapokuwa masharti mengine hatuyafahamu. Vipi sasa umeshatoka hapa nyumbani kwako labda kwenda kwa wakati kushirikiana na wenzio huko kwenye matatizo ya hapa na pale?
Niende nikashirikiane na akina nani?
Tunajua katika jamii kuna mambo mengi sana yanaendelea. Aidha kuna msiba, kuna sherehe ya mwenzio, kuna nini, yani kuna mambo hapa na pale ambayo mnaweza mkawa mnashirikiana na wenzio. Umeshatoka nyumbani?
Ami wananiogopa, siwezi kutoka. Maana hata nikipita huko barabarani kuna wengine wananikimbia. Wananiogopa. Kwa hiyo siwezi kutoka nyumbani kwangu nikaenda kokote. Atakayeona kwamba mimi nina thamani kwake basi atanifuata kwangu.
Kwamba Mama Hasani unataka kusema hata hizi pesa utazitumia wewe mwenyewe?
Sasa nitumie na nani? Nitatumia mimi na mwanangu na mjukuu wangu.
Sasa hii mbona haina faida ya kuwa na pesa sasa kwetu sisi tunavyoona, kwa sababu pesa zitumike na kwa wengine pia. Ina maana kwamba ukienda kama ni sehemu yenye sherehe, weka mwaga pesa. Ukienda sehemu unakuta watu labda wanasafisha, wanamwagilia mioyo yao, lazima uweke pesa. Pesa ijenge heshima. Sasa huoni kama hii pesa yako hamna heshima yoyote utakayoijenga hapa mtaani kwako?
Sasa mimi kujenga heshima siwezi kujengea heshima hapa mtaani kwangu. Nitajenga heshima huko mbele. Kwa sababu ukiwa na pesa kwanza, kwa nini utumie pesa zako uswahilini? Sio na kutumia pesa zako huko Masaki, Oysterbay, wapi sehemu zenye hadhi zake.
Kumbe Mama Hasani una mpango wa kutukimbia?
Sasa mimi yani nipate pesa niendelee kukaa hapa nifanye nini?
Weke heshima hapa mtaani, weka heshima bwana. Hapa tujaona tajiri, weka heshima Mama Hasani.
Na hapa siwezi kuweka kwanza uswahili wenyewe. Si unaona uswahili ni uswahilini tu. Kwa nini niweke heshima uswahilini? Naenda kuweka heshima huko mbele huko. Na hivyo hata nikipata hela unadhani nitakaa hapa? Nitahama.
Si tulitarajia heshima inakuja sasa. Mama Hasani aliyokuwa anadharaulika kwa kina Mama Salama, kina Mama Hadija wanamchukulia poa. Tulijua sasa wanaenda kukuheshimu kwamba ukipita wasikia Mama Hasani amepita yule, twende tukamwangalie.
We Mama Hasani, haoni kama utakuwa mwenyewe umejikosea? Huu ufalme unaenda kuupoteza sasa.
Watausikia tu Mama Hasani ndo kama hivyo kashatoboa basi. Lakini kuja kuweka eti heshima huko Uswahilini, sehemu zenyewe za kukaa unywe hata bia mbili tatu hamna.
Amna.
Kuko tu unapaona.
Bomoa, chukua nyumba ya mtu pale. Mwambie hamisha watu, hamisha watu. Weka maroji, weka kama ni mabao unayataka, mabao mazuri unayataka wewe, hamisha watu. Pesa ipo Mama Hasani. Sisi tunaamini na tulishuhudia pesa zinamwagika. Sasa kama unasema pesa zimejaa chumba kizima, unashindwaje kufanya maamuzi makubwa kama hayo?
Huku sio sehemu ya kufanya maendeleo kwa sababu hata wao wenyewe hawapendi maendeleo. Kwa hiyo huku mimi nitakuwa napita na gari langu, afu watakuwa nasikia tu bomba kwamba Mama Hasani sio yule unaomjua. Kwa sababu mpaka sasa hivi washanitenga. Sasa mimi niwashobokee ya nini?
Haujaonesha ushirikiano na wewe. Unajua kadri jinsi mtu anavyopiga hatua, kuna watu unawapunguza na kuna watu wanakuja wa maana zaidi. Kwa hiyo nahisi hii hatua uliyoipiga, kwa hiyo wale watu wa chini lazima wenyewe wajipunguze wenyewe. Hii kwako wewe hujagundua kuwa wamejipunguza wenyewe.
Wamejipunguza na waendelee kujipunguza, maana yake sitaki kwanza nani hii heka heka, kwa sababu nakaribia kupata hela. Kwa hiyo sitaki hata mtu anishobokee. Waendelee hivyo hivyo kukaa kimya.
Sasa Mama Hasani, najua umewafunga midomo na hakuna anayepiga kelele tena juu yako, na ndio maana sisi sasa hivi tunakuja tupo comfortable kabisa, tunasema tunaenda kuonana na Mama Hasani. Mama Hasani, huyu mara mwisho ulisema ni masharti na masharti uliopewa, sisi tumeona masharti ya kunyoa nywele. Vipi sasa? Kuna masharti mengine ambayo inatakiwa uyatimize?
Kuna kama mawili au matatu bado sijapewa, lakini nitayatimiza. Basi nikishatimiza hayo nimeshamaliza kila kitu.
Kwani unataka kusema kwamba masharti yenyewe yanatoka kwa sistimu ipi? Yaani kwa mtindo upi? Kwamba baada ya muda gani labda ukishapewa kwa mfano sharti la kunyoa, pia kuna muda tena unakaa baadaye unapewa masharti mengine?
Kama leo nitapewa moja bado sijalijua, nalo nitalitimiza. Sasa hivi ni masharti tu madogo madogo kama ya kunyoa nywele basi. Yaani sipewi tena yale masharti makubwa, madogo madogo tu.
Lakini mama Hasani, hii kidogo kwetu sisi inatia ngumu sana. Sisi furaha yetu ni kuona unatumia pesa. Hauoni haya masharti haya. Litakuja sharti gumu ambalo kwako wewe linaweza likawa ni gumu zaidi na ukazipoteza zile pesa, Mama Hasani.
Hamna sharti gumu sasa hivi. Masharti magumu yalikuwa nyuma, lakini sasa hivi hamna masharti magumu.
Kwamba yale yote umeyaweza, haya yanayokuja hayawezi yakakushinda.
Haya nishindi sasa, kama kunyoa nywele nalo sharti la kunishinda.
Mama Hasani, umesema sharti la kwanza ilikuwa ni kunyoa nywele. Sasa watazamaji wanataka kujua baada ya kunyoa nywele nini kilichofuatia? Yaani kuna vitu gani itakuwa uvifanye ili kuweza kutimiza hilo sharti namba 1? Yaani namaanisha labda kuna vitu inatakiwa uvifanye, kuna vitu inatakiwa uendelee kuvifanya ili sharti namba 1 liweze kutimia. Na zile nywele baada ya kunyoa zilienda wapi?
Zile nywele baada ya kunyoa zilipotea.
Zilipotea. Tunajua mtu kishanyoa nywele zinabaki pale pale saluni. Vipi? Yeye pale yule kinyozi aliyokunyoa haikuleta picha mbaya pale saluni?
Haikuleta picha mbaya, maana yake mwenyewe naona kama vile aliona maajabu fulani.
Yaani zilipotea na yeye mwenyewe akajua kuwa nywele zimepotea hapa, au zilipotea bila kujua?
Huyo wa saluni mwenyewe alikuwa ananiogopa kuninyoa.
Na alikuwa anakufahamu?
Ananifahamu Mama Hasani, mimi najulikana kila sehemu. Kwa hiyo pale kuninyoa alikuwa anaogopa mpaka anatetemeka, nikamwambia usijali, usiogope. Kwa hata alivyoona zile nywele zimepotea akajua kabisa huyu mama ndo mazingira yake, maana huyu mama yuko kwenye chama cha Kifrimason.
Mama Hasani alikubali kupokea pesa yako?
Hela tena tamu. Alipokea sasa, lakini sijui kama atakuwa alichanganya na nyingine, maana yake anaogopa.
Da, I say, kweli upo katika wakati mgumu sana. Lakini haya yote ni katika harakati za utafutaji wa mwanadamu bana Mama Hasani. Au wewe hilo hujagundua?
Unapambana mjini hapa.
Sawa, Mama Hasani, narudi tena kwenye swali langu lile. Kuna vitu gani ambavyo unatakiwa uvitekeleze ili kutimiza sharti namba 1 ambalo ni kunyoa, na tayari umeshanyoa? Kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa utekeleze, yani labda kuna kitu gani unatakiwa ukifanye ili sharti namba 1 liweze kutimia?
Nimeambiwa tu nisile nyama basi.
Au sile nyama.
Sitaki kula nyama.
Sasa
Lakini hakuna sharti lingine.
Sasa nyama inaingilianaje tena hapo?
Sijajua, lakini wameniambia nisile nyama ndani ya siku 3.
Bana, mtazamaji, kama unavyomuona Mama Hasani leo yupo katika muonekano wa tofauti tofauti na sisi tulivyomzoea.
Lakini sisi tulijua labda ameamua tu kupunguza gharama, apendi kusuka. Unajua kusuka kuna gharama sana, lakini kumbe ni miongoni mwa yale masharti aliyopewa na wazee wake, yani kule katika vyama vyao vya Ufrimasoni. Sisi bana tunaondoka, sisi tunaondoka. Mama Hasani, kuna watazamaji wanakutazama hivi sasa katika leo muonekano mpya mpya kabisa. Unaambia nini sasa?
Anawaambia ndo hivyo, muonekano wangu kwa sasa hivi ndo utakuwa hivi. Na nimeambiwa nisisuke tena maisha yangu yote.
Hauoni kama hata mmeo utakuwa umemkatiza kidogo, kwa sababu ashazoea labda kushikashika nywele nini, anaona hauoni kama naye kidogo au naye ameshakubaliana na hiyo hali?
Na mume gani atakayekaa na mimi? Kila mwanaume ananiogopa.
Bana, mbona hatari sana hiyo.
Anaogopa. Kwa hiyo niko peke yangu, kwa hiyo sina wasiwasi, ndo kama hivi nywele ndio hivyo sina, ndo hivyo maisha yanaendelea.
Bana, Mama Hasani anakuambia maisha yanaendelea na katika muonekano wake mpya. Sisi bana tutaendelea kumtembelea sana mama yetu. Tutajua nini kinachoendelea, lakini furaha yetu ni kuona zile pesa akizitumia. Mama Hasani, lini unazitumia hizo pesa sasa?
Ndio mpaka nipate tena hayo masharti niyafanyie kazi, ndio nitaanza kuzitumia hizo pesa.
Na mtazamaji, bado kuna masharti anaendelea kuyafuatilia. Panapo majaliwa tutakujuza nini kinachoendelea juu ya Mama Hasani na pesa zake.